Yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wide TV. Mimi naitwa New kutokea hapa hapa maeneo ya Dar es Salaam, au sio? Moja story ambayo tumeamua kuletea siku ya leo ni story ambayo inamhusu Mwijaku, no? Ukizungumzia Mwijaku ni DC wa Instagram ambaye ni mfanyakazi wa Clown Official. Kuachana na mfanyakazi wa Clown, pia ni mtu ambaye amejiweka kama na official chawa. Ukizungumzia chawa ni yule mtu ambaye yuko tayari kumzungumzia mtu, kumpamba mtu, kumsifia mtu, Yaani yuko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kitu fulani. Huyu unaweza kumuita chawa. Sasa story ambayo Mwijaku amekuwa akitendi nayo sana, no. Ili story Mwijaku kumuona anaendelea sana kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, lazima atakuwa anamdisi Diamond au anamsifia mtu au anamkandamiza Diamond. Kwa nini? Story tunasikiaga sana kama kina Baba Levo anasema kwamba Diamond yupo kwa ajili ya Mwijaku, yani kwamba Diamond akiwepo basi Mwijaku ndo anapata hela. Ila Mwijaku hiyo kauli amekuwa akikataa sana kwa sababu anaamini na yeye ana maono yake. Story ambayo naamua kukupe kwamba inafahamika kwamba Diamond ndo msanii mkubwa wa list Tanzania, na ukitaja baadhi ya list nyingine zinazofuata Tanzania lazima utamtaja Diamond. List yako hiyo hiyo ukizidi kutaja lazima utamweka hata Marioo. No. Ila kiachana Marioo utamweka Jay Melody. Hizo zote ni list Tanzania. Jay Melody ni msanii ambaye amefanya poa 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 sana. Sasa story ambayo imekuwa ikizidi trend zaidi zaidi ni kwamba ukifanya ngoma ya Diamond unakuwa unatarajia kwamba utaenda sana viral, kwamba Diamond ni mtu mkubwa. Na of course imekuwa hivyo hivyo, na wasanii wengi wameweza kupata impact kama Jux, Harmonize, Rayvanny. Wasanii wote waliofanya Diamond, wakina Zuchu, D Voice, ukifanya na Diamond basi lazima uondoke. Ila kwa upande wa Mwijaku bwana, kuna baadhi ya wasanii amekuwa kama akiwapa maneno, akiwakanya, akiwaanya kwamba Diamond sio mtu sahihi wa kufanya naye collab. Unamfuata ukiamini, ila kwamba ni mtu ambaye anaweza akafanya nawe, kumbe lengo lake ni kukupunguza ile speed ulionayo. Kauli hii kaitoa kupitia kwa msanii Jay Melody. Kama unakumbuka, Jay Melody mtu ambaye ana ngoma nyingi ambazo zimeweza kwenda hit, zimeweza kwenda sana viral. Kuachana ngoma pia ana album, ana collab. Ila moja ya ngoma ambayo aliweza kufanya Diamond na ikaenda sana viral ni ile remix ya Mapozi, ambapo tumeweza kumuona Mr Blue, Diamond na Jay Melody mwenyewe. Ila kuanzia pale aliweza kuachia album kali ambayo ilikuwa kubwa sana, na album mpaka sasa hivi inazidi kuuzwa mtandaoni. Ila tukirudi kwa upande wa Mwijaku DC wa Instagram, anaona kama toka Jay Melody ameachia kazi au amepanda ngazi kutengeneza ngoma na Diamond, kama kapoteza upepo, yani kama ile nyota yake ile imefifia. Kwa nini? Anadai Diamond ni mtu ambaye hapendi kumuona mtu akipita au akimkaribia kwenye level zake. Kwamba hataki akuone kwamba fanya ngoma lakini usije kumzidi. Mwijaku amekuwa akiwadisi sana kwamba Diamond ni mtu ambaye anachukua nyota za watu kwa maneno yake. Alitoa mfano kipindi kile, kama unakumbuka, Rich Mavoko ametoka WCB, walishakutanaga sehemu akampa mkono. Akasema maneno yakaibuka mengi kwamba ni tatizo alilofanya. Ila tushikuonaga video ya Alikiba na Diamond akikataa kumpa mkono. Tuliona tena video ya Harmonize na Diamond akaja akakataa kumpa mkono. Mwijaku anazidi kusisitiza kwamba Diamond ni mtu ambaye ana nguvu fulani. Kwa hiyo kama unafanya biashara naye kuwa makini naye, la sivyo atataka uwe mshikaji wake afu azidi kuwa juu yake. Story hii ikatuleta direct mpaka kwa Marioo. Juzi walikuwa Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM Chama cha Mapinduzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti na ndo rais wetu, mama yetu Rais Samia Suluhu. Pale wasanii wengi waliweza kupata nafasi ya kupanda kwenye stage, akiwepo Diamond yeye mwenyewe aliweza kupata nafasi, Jux, Alikiba, Harmonize, Marioo, Zuchu na wasanii wengine kibao, ambapo kwenye ile ukumbi tulivyoona kila mtu alikuwa wako team tofauti tofauti tofauti. Pale unaweza kuona kama Marioo yuko karibu, unamwona Alikiba kule kwa mbali, unamwona Harmonize pale, unamwona Diamond pale, unamwona Mwijaku pale, unamwona Doto Magari pale, unamwona Hamisa Mobetto kule, unamwona Wema kule. Yaani kwamba ni timu, ni siku ambayo ilikutanisha sana watu tofauti tofauti.
Ila pia Mwijaku akazidi kusisitizia kwamba beef la Marioo liko linatengenezeka mdogo mdogo na Diamond. Japo mara mwisho tuliona Marioo alituambia kwamba na ngoma ya Diamond inatoka muda wote, na album ilivyotoka pia hiyo ngoma haijatoka. Ila pia akazidi kusisitiza kwamba muda wote ngoma yao inatoka. Na siku zote wamekuwa wakisema kwamba Diamond ana Marioo anakosa kitu ambacho anacho Diamond. Akikipata kile kitu ambacho anacho Diamond, basi anaamini Marioo ni mtu ambaye anatakiwa aende sana kimziki side. Ila pia na Marioo anawish afanye collab na wasanii wakubwa ili azidi kwenda mbele. Na Diamond naamini ni mtu ambaye anatamani kuona vijana wenzake, wadogo wenzake wanazidi sana kwenda mbele. Amekuwa akizungumza sana kwamba anatamani mziki wa Tanzania ukue, yeye ndio mtu ambaye kashashika bendera. Ila tukio la juzi kwa CCM linaonyesha kama hamna ukaribu sana kivile wa Marioo na Diamond, no. Na mpaka kwenye sasa hivi tunapozungumzia kwamba Marioo ni mtu ambaye ana mziki mkubwa sana, ila atamani azidi kuendelea mbele. Kwenye mitandao ya kijamii Diamond azidi kuongoza sana. Kwenye YouTube tumeona amekuwa msanii wa kwenye 5 bora ya Afrika yupo, kwenye Spotify yupo, kwenye kila sehemu Marioo, Diamond mtu anayeongoza. Ila ukiachana na Diamond, Marioo ni mtu ambaye anamfukuza sana kwenye upepo wa mitandao ya kijamii, kwamba ukimpa miaka 4 Marioo mbele afu na kasa alonayo, kuna hatiati kwamba Diamond akiwa namba 1 afu Marioo namba 2. Hii ni story ambayo nimeamua nikuletee siku ya leo, ambapo Mwijaku amekuwa akizungumzia sana kuachana na zile skendo za Mwijaku kwamba ana tatizo na Baba Levo, ila pia tumeweza kuona wakiwa wote wana fly na Doto Magari. Kumbe hizi ni story ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Usisahau kwamba ni mwanzoni mwa mwaka kabisa 2025, na sisi kazi yetu ni kutafuta zile info story ambazo zinazidi kwenda sana viral na kukuletea mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tarehe weekend hii ya Ijumaa, kama mwanetu ambaye uko Tanzania, uko ndani ya Tanzania, uko Dar, uko ndani ya Dar, endelea kuwa na sisi ambapo ni siku ya show ya Marioo, ile albamu yake The Godson, ambapo pale kuna Nairobi, kuna Wangu, kuna Pina aliyofanya na Aslay, no, kuna ngoma ambayo inaitwa No One Like You, kuna ngoma kama Why, zile ngoma zote ambazo Salio, Dar es Salaam, hizo zote tunaenda kuziona kwa mara ya kwanza akiperform live, akipiga zile bendi unasikia.